Somalia imetokea njaa, imetokea kwa ajili ya mambo ya vita, mpaka watu wanakula watoto wao, wanachinja watoto wao wanakula. Nani aliwahi kusikia hiyo? Au mlikuwa wadogo sana? Hamjui historia. Lakini wazee kama hao wanajua. Sio miaka mingi, hamna hata miaka 15. Ilitokea vita hivi hivi, mavurugano ya wanasiasa, watu hawataki kukaa pamoja, kila mtu anataka mambo yake. Ikatokea vita, mwisho wa siku walioumia ni wanyonge. Wale wanasiasa wote waliondoka kwenye ile nchi wakaenda wanatolea matamko wakiwa Marekani, wakiwa Uholanzi, wakiwa wapi. Wale ambao hawana uwezo wa kusafiri waliteseka. Njaa ilipokuwa kali, familia baba na mama wanapatana, haka katoto kadogo ndio tuanze nako, wanakula watoto. Ilitokea, mimi nakumbuka kabisa. Ni kwa sababu ya kukosa nini? Sema maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko na kujenga upya. Ndio maana mnaona nimewafundisha salamu ya 4R. Hizo ndio R nne za muhimu kabisa ambazo tunatakiwa tuziishi. Hata haya mambo tunayopata hivi ni kwa sababu tuna amani. Wakati ule hatuna amani, hiyo gari ingepita wapi? Eh? Wakati ule hatuna amani, ungepitaje kutoka nyumbani ufike hapa? Mnanielewa eh? Kwa hiyo tunapaswa vijana wote tuwe mabalozi wa hiki kitu kinaitwa 4R. Watu waelewe.